Elimu tunayoitoa na ambayo tunaendelea kuitoa, matokeo ni mazuri kama hivi unavyoona. Kuna madereva wengine ambao wana usikivu na wanajali na wanasikiliza, wanaelimishwa, wanakubali. Ya, changamoto zipo ambapo kunakuta kuna madereva wengine kama hapa tulivyosimama, wengine wanawasimamisha, lakini unaona bado wanakuwa wanakinzana na amri ambayo tunatoa kwa ajili ya kuwapatia elimu. Lakini kikubwa ni kwamba tuweze kwenda sambamba kulingana na sheria za usalama barabarani kwa jinsi zinavyoelekeza, kwa sababu tunasema Tanzania bila ajali inawezekana, lakini kila mmoja hapo atakapokuwa ametimiza wajibu wake. Huo wajibu ni kama hivyo tunavyoelekeza kwamba dereva anatakiwa avae kofia ngumu, lakini pia atakiwa kupakia abiria zaidi ya mmoja, lakini pia anatakiwa afate sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kama jinsi zinavyoelekeza. Kwenye taa asimame, kama ni taa nyekundu asimame, kwenye vivuko vya waenda kwa miguu vile vile aweze kusimama kuweza kuwapisha watumiaji.